Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa nafasi zote ambazo trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Haji Manara ni miongoni mwa watu ambao hawapatani kabisa na Mange Kimambi. Ni kwa sababu anakuwa anatoa siri zake. Haji Manara siri zake zitakuwa tunazikuta kwenye Mange App, tunazikuta kwenye peji ya Instagram ya Mange Kimambi. Kwa hiyo Haji Manara hajawahi kumpenda mwanadada Mange Kimambi hata siku moja. Kwa hiyo baada ya kuwa ameona Lukamba ni mtu pekee ambaye huwa anamuwini, ni mtu pekee ambaye huwa anamshinda, yani ile battle ya Mange pamoja na Lukamba, mshindi huwa ni Lukamba. Na Lukamba huwa anajipatia mashabiki wengi sana kwenye peji yake ya Instagram kupitia hii vita ambayo inapoanzishwa vita ya Mange Kimambi pamoja na Lukamba, kwa sababu inaonekana Lukamba ni jasiri ambaye anaweza kumudu dada wa taifa Mange Kimambi. Licha kuwa Mange Kimambi watu wengi wanamuogopa sana kwa sababu anaweza katoa siri nyingi. Kipindi cha nyuma baada ya kuwa Lukamba ameanza kutukanana, aliweza kumwambia kwamba mamake na Lukamba alikuwa ni mdangaji, mamake na Lukamba na watoto, kila mtoto na babake, mamake, yani mambo yalikuwa ni mengi sana. Anajua details za watu wengi kweli kweli. Umeona sasa Haji Manara amefurahishwa sana kitendo cha Lukamba kuweza kumwin dada wa taifa baada ya kuwa vita hii imeanza tena kwa mara nyingine. Haji Manara pia amekuja kufurahia na akacomment neno zito hapa kwa Lukamba baada ya Lukamba kumuita dada wa taifa ana makalio kama ndimu, makalio yake ni kama ndimu, manake ni madogo sana. Yes, of course, yeye Mange Kimambi yuko proud na mwili wake huo, na anasema kwamba yeye akiamua kunenepa ni wiki moja tu au miezi au mwezi mmoja tu atakuwa ameshakuwa kama Shilole. Lakini Lukamba wanasema kwamba makalio yake huyu dada ni kama ndimu. Sasa Haji Manara baada ya kuona kwamba Lukamba amemuwin na amemwambia kwamba anamtaka yeye kwa sababu ameshapata pesa na vile anavyopenda watu wembamba wenye mifupa. Haji Manara amefurahia kweli kweli, akaja akamwambia kwamba kwa nini sasa umemwambia ana vimakalio kama ndimu, alafu akacheka. Kwa nini ndimu Lukamba? Kwa nini ndimu? Kwa maana yake Haji Manara anafurahia kweli kweli baada ya dada wa taifa kuitwa makalio yake ni kama ndimu na Lukamba. Manara akacheka sana akamwambia Lukamba, kwa nini ndimu jamani? Kwa nini? Unasema kwamba hivi wewe Haji Manara umefunga kweli? Mbona shinda kwenye peji za udaku unacheka tu huku. Wasema mkuu, wacheka nini jamani Haji Manara? Wasema Haji Manara amefurahia kwa sababu adui yake amepata mpinzani, kwa hiyo ndo maana anafurahia. Wasema Haji Manara si ndogo, lakini wasema Haji Manara upo mzee wa kuwa oa. Wasema kama mzee mabembea. Wasema kwamba why ndimu jamani, nimecheka kweli kweli Haji Manara. Huyu hapa sasa ndo waga kiboko ya Mange Kimambi. Wewe si unamuogopaga? Lukamba ndo mwakilishi wa taifa kwa Mange Kimambi. Akizingua tu tunamkodi huyu mwamba anakuja kupambana naye. Mnasema kwamba Lukamba umezingua, ungemwambia tu ana vimakalio kama skonzi. Wasema kwamba jamani ndimu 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 ndimu, nimecheka kweli kweli. Lukamba unajua kumkomesha Haji Manara. Huyu ndo kiboko sasa ya Mange Kimambi. Wasema kwamba bro wetu kazingua, si bora ungesema tu kama skonzi, ndimu zimemkosea nini jamani? Wasema Haji Manara acha kushabikia au haujafunga, badala ya mwambie asimjibu, wewe unashabikia unacheka. Haji Manara anacheka kwa sababu yeye pia ni mtu ambaye ni muhanga, ni mtu ambaye huwa anaonewa sana na Mange Kimambi. Anaamua tu kupotezea, lakini anapoona mtu ambaye anakuja kumuwin, anamuweza, anaweza kupambana na Mange Kimambi, yeye kwake inakuwa ni furaha sana. Ndio maana amejitokeza hapa akacheka kweli kweli na akasema kwamba kwa nini ndimu jamani? Wasema hili jibu nimetamani hadi nimfanyie delivery ya Pepsi, maana huyu dada na wigi lake kama kabichi za buza amezidi sana. Si angejichanganya tu aje Bongo tumpike supu ya makongolo, maana mimi namchukiaga sana mwanamke, natamanigi nikimuona nimfanyie chochote kibaya. Kuna watu ambao wanamsubiriaga Mange Kimambi siku akija Tanzania, popote tu pale wanamgawana, mwenye kuchukua wigi, mwenye kuchukua mkono, maana watu wengi wanamuongeaga vibaya kweli kweli. Wasema kwamba nimecheka sana Haji Manara, huyu Lukamba hana akili kweli kweli. Wasema Haji Manara, wewe tunakuita Rushaina, tunakuitia Rushaina uzimie tena. Endelea kumuongelea sasa kumuongelea Mange Kimambi wakati Rushaina Alikutesa mpaka ukazimia. Wasema kwamba ila Manara wewe unafurahishaga kweli kweli. Wasema kwamba wewe uliofunga humu unafuata nini? Hebu mwacheni, acheni ujinga, mnajifanya kushauri eti amefunga. Wewe umefunga unafuata nini Instagram? Wasema kwamba why ndimu jamani na sio limao. Wasema kwamba wewe Lukamba umeshatushinda tabia kwa kweli, tunatakiwa tukugawe bure. Wasema kwamba vindimu jamani, nimecheka kweli kweli. Kafunga kuna ubaya gani jamani? Wasema kwamba ndugu wewe umefunga kutwa upo Insta na vitako vyako kama ndimu, umesoma tena na ukiview posti ya Mange ya matusi unaisoma, hebu usijifanye mkamilifu wakati wewe pia ni mkosefu tu kama wengine. Kama kweli umefunga hautakiwi kuja Instagram kuangalia umbea kama huu, maana ni machukizo kwa Mwenyezi Mungu, utakutana na matusi yatakaribia funga yako. Kwa hiyo ni bora ukatulia tu, ukatulia, sio kwanza kuwashauri watu wafunge wakati mwenyewe unashinda Instagram. Wasema shida wengi wameanza kukujua ulipopata jina Lukamba, lakini wewe ni mwigizaji kitambo sana. Wenye wivu wamekujua hivi karibuni kwa Diamond. Kwamba Lukamba ni kitambo sana yupo, ana jina lake kitambo sana, Mwamba anapambana kitambo sana, lakini shida ni kwamba watu wengi wamemjua Mwamba baada ya kuwa anafanya kazi kwa Diamond, anapiga picha, ndio watu wakamjua Lukamba ni nani. Lakini kitambo sana Mwamba alikuwa anajitafuta kwenye movie, na huenda one day akaja kujipata na akawa mtu mkubwa sana kwenye upande wa kuigiza. Wasema kwamba shida, wasema kwamba Mange atakapoamka mtanishtua jamani, mimi nipo pale. Wasema kwamba jamani, du kama ndimu tena. Wasema umejua kuvikamua hivyo vindimu vyake. Kwa kweli huyu dada anatiaga kinyaa, yani kila siku ni yeye tu, anataka kuona watu wenzake hawana akili sijui. Wasema kwamba namsubiri Mange amke aandike waraka unaofuata Wayahudi. Wasema kwamba Lukamba Lukawize, ukisikia ukubwa ndo huo bro. Sisi tupo mtaani, tuna haso, tunatamani hata kuzungumziwa kama hivyo, lakini wakati bado. Nataka kuambia tu, take it easy bro, endelea kufanya kazi brother. Mafanikio makubwa yako njiani, na pia usisahau kuwa imeandikwa itakuwa ni ngumu ili waonao wachache. Bro, kaza moyo, usijisikie vibaya kwa watu wanaokusema vibaya. Ndugu yangu, wewe ni mwanaume na wanaume tumeumbwa kuwa na kaba, tumeumbwa kuwa na kitu ambacho kinatofautisha na wanawake. So wewe baki hivyo hivyo, wala usijibu chochote. Mimi nakupenda sana Mwamba mzee baba. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Tuna maoni gani? Weka comment hapo chini kupita nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau subscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku.